Tunao wawakilishi kutoka kwenye bodaboda, tuna wawakilishi kutoka kwenye ofisi ya kijiji, tuna wawakilishi ambao ni wafanyabiashara, viongozi wa dini na kadhalika. Msingi mkubwa ni kuweza kuwajengea uwezo katika maeneo hayo ili wakawe mabalozi wazuri kwenye maeneo yao na kuhakikisha kwamba wanashirikiana na mamlaka za serikali ili kuweza kudhibiti vitendo hivi ambavyo ni janga kubwa kwa serikali.
Wahamaji Duniani na makao makuu ya kwa hapa Tanzania tuko Dar es Salaam. Na kwa kifupi tu, moja ya miradi mingi tunayotekeleza katika shirika letu ni huu mradi wa Africa Regional Migration Program. Ni mradi unaosaidia kanda nzima ya Afrika Mashariki. Moja ya malengo ya mradi huu ni kuwezesha kutoa elimu katika jamii zetu juu ya changamoto zinazoyakumba maeneo ya mipaka, na tukiamini kwamba elimu hii ikiwafikia viongozi wa ngazi ya chini kabisa ya jamii, basi tunaweza tukapunguza hili tatizo kwa kiwango kikubwa sana. Tunachojaribu kufanya hapa ni kujaribu kwanza kujenga uhusiano kati yetu sisi wana viongozi wa serikali za mitaa na ngazi za chini za jamii, kuweza kushirikiana na mamlaka ama taasisi mbalimbali za serikali katika kuwezesha swala zima la ulinzi wa mipaka yetu na kuepusha uhalifu unaotokea katika maeneo ya mipaka yetu. Tunajua kwamba sisi ndo serikali yenyewe, kwa hiyo nyinyi mkipata elimu hii, jamii nzima imeelimika.
IOM wamekuwa ni wadau wetu. Sasa ni mara ya tatu wanakuja na tunashirikiana nao kutoa elimu, na leo tuko katika eneo hili la Jasini kwa ajili ya kuwafundisha wananchi jinsi ya kuishi kwa mujibu wa sheria. Lakini nilichowaomba, nimewaambia kwamba sio eneo la Jasini tu, sio eneo la Horohoro tu, lakini waweze kufika mpaka eneo la Mwakijembe ambako wahamiaji haramu wengi wanaingia kule. Kimsingi ili ombi langu wamelikubali na watalifanyia kazi, pamoja na kuwa wanasema kuna vichochoro vingi Tanzania, lakini kwa hili wamekubali.
Lakini tumekuwa na plani ya kudhibiti uhalifu wa mipakani kwa kufanya doria kwenye vile vipenyo ambavyo vinasababisha watu wahamiaji haramu kupita kirahisi zaidi. Kianzia na hapa tulipo Jasini, kienda Mwakijembe, kienda upande wa Moa, askari wapo katika hizo kata kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata ili kuhakikisha kwamba uhalifu mpakani hautendeki. Na hata mkiona katika mkoa wetu wa Tanga uhalifu wa wahamiaji haramu umepungua kutokana na huku mwanzoni tuna dhibiti kwa hali ya juu zaidi. Shukuru sana kwa shirika hili kuja kutoa elimu katika eneo letu la Mkinga, na elimu waliotoa kwa viongozi wetu kwa ngazi ya chini imekuwa ni nzuri zaidi na imekuwa ni chachu zaidi. Tuombe kwamba kwa wakati mwingine waweze kutembelea na kata nyingine ambazo ziko mpakani na ambako wahamiaji haramu wakati mwingine unapita. Nimeshukuru sana ili shirika kwa sababu hii elimu walioipata itakuwa ni chachu kwa wananchi wengine katika wilaya yetu ya Mkinga. Wao waendelee kutoa elimu maeneo mengine katika mkoa wetu wa Tanga ili basi uhalifu uweze kupungua zaidi katika mkoa wetu.
Wasafirishaji wakubwa wa wahamiaji haramu ni bodaboda ambao wengine wanatoka mpaka wa Lungalunga na wengine wa huku Horohoro. Lakini tunajitahidi kutoa elimu kwao kwa kuwakusanya na kuwaelimisha madhara pindi wanapokamatwa ni nini, na vile vile wanapoingiza wageni wanaleta madhara gani kwa nchi yetu. Nashukuru kwa hii semina ambayo imeendeshwa na IOM kwa sababu kwanza imekusanya makundi mbalimbali na imelenga hasa wale ambao wanaweza kufikisha ujumbe katika vyanzo hasa vya usafirishaji wa wahamiaji haramu, hasa ikiwa kwenye hizo panya road na sehemu ambazo mara nyingi huwa wanahifadhi katika majumba yao, hasa hapa Jasini pamoja na maeneo mengine ambayo ni ndio chachu hasa ya wahamiaji haramu ambao wakiingia wanapokelewa. Kwa kweli itatusaidia sana hii semina pindi tutakapotawanyika, hawa ndio watakuwa mabalozi wetu kwa ajili ya kuelimisha wengine ambao hawakuweza kuhudhuria semina hii. Wito wangu hasa kwa wananchi wa Tanzania ambao wanaishi mipakani, mlinzi namba moja ni wao, kwa sababu kwanza wao ndo wanatambua nani ameingia ndo mgeni. Kwa hiyo ni vyema hasa wakawa ni mstari wa mbele katika kutoa taarifa katika ngazi tofauti tofauti kwa wafanyakazi wa serikali kama afisa mtendaji wa kata na wengineo.
ili tuweze kukomesha wahamiaji haramu. Bila wao kazi inakuwa ni ngumu mno, kwa sababu wao wakiwakumbatia sisi watendaji inakuwa ni vigumu sana kupambana nao. Hivyo nawasihi wajaribu kuwa wazalendo na wawe na uchungu na nchi yao.
Kwa kweli mafunzo haya yamekuja kwa wakati, kwa maana kwamba watu wengi walikuwa bado wamejisahau, hawajui majukumu yao katika kusimamia na ulinzi wa wahamiaji haramu hasa, kwa maana kwamba watu wengi waliona shughuli hizi ni shughuli za viongozi tu, lakini kuanzia leo kwa wananchi ambao wamefika kwenye semina hii wameweza kufahamu kwamba jukumu hilo linaanzia kwao. Wito wangu ni kwamba tuone kwamba janga la uhamiaji haramu ni janga la kitaifa ambalo linatuathiri kiuchumi pamoja na usalama katika nchi yetu, kwamba wananchi wajue kwamba jukumu hili ni la watu wote, sio la serikali tu kama ambavyo walivyokuwa wakiona hapo awali.
Kuhusiana na mafunzo niliyopata leo, nimeona sio mabaya, ni mazuri na nimeyapenda kama kiongozi wa dini. Kwa nafasi yangu, kwa sababu kila Jumapili huwa nafundisha watoto wadogo Sunday school. Kwa maana hiyo nitajaribu kuwafundisha wao watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho.
Jina langu naitwa Mwalimu Amani Malugu Kutuba. Ni mwalimu wa shule hii ambapo mafunzo yamefanyikia hapa Jasini, kitongoji cha Jasini. Mafunzo haya kwanza yamenipa elimu ya kujua namna gani naweza kushiriki mchakato mzima, namna gani naweza kuzuia usafirishaji haramu na magendo kwa ujumla. Kwa maana hiyo sasa nitashiriki kuielimisha jamii yangu pamoja na kufundisha kizazi ambacho mimi nakilea hapa shuleni, ili kusudi kizazi chenyewe ndo kiwe mabalozi manyumbani. Maana unajua mwanafunzi ukimfundisha anashika, akifika nyumbani anakieneza. Kwa kama mwalimu nitaanza darasani, nikitoka darasani nitafundisha pia nje kwa jamii husika ninayoishi nayo maeneo haya. Kwa maana hiyo wamenipa elimu maafisa wa uhamiaji, manake na mimi elimu nitaitumia kuisambaza kwa watoto na kwa wazazi, kwa sababu watoto najua ni taifa la kesho.